Okay, mimi ni Cynthia Akoth, Women Rep, Bunge la Wananchi. Kwa leo tumeona vile President Ruto ameongea, na sisi kama watu wa chini wenye wanatetea raia tunafurahi sana tukiona siri za ndani saa hii zimeanza kutobolewa. Mimi nimesikia President akisema Rigathi Gachagua aliua bradhake akanyang'anya bibi wa bradhake mali. Nataka kuambia we Riggy G, kama bradhako ndio huwezi linda mali yake, juu huwezi niambia ati shamba na nyumba ya bradhako ndio mali yako, lakini familia yake si mali yako. Sisi hatuwezi kubali, sisi kama wanawake tukiona mwanamke mwenzetu pale ananyanyaswa. Nataka kukuambia Riggy G, before uende mbali, before utetee wananchi hapa nje, tunataka kuona pale vizuri sana mali ya bradhako, ukipea bibi yake, ukipea familia yake, hatutaki mchezo. Huwezi tuambia juu yule bradhako alikufa ni right yako kunyanyasa bibi yake. Kuna mwingine pale ulipea mimba ukaua, na tunakuona vizuri sana. Huwezi tuambia unaua mtu juu ulimpea mimba. Kama unajua vizuri kama ulikuwa unampenda, mbona ulikuwa unampea mimba ukijua utamuua? Na tunakuambia, tunakuona. Naona saa hii umechukua akina Babu, akina Sifuna, umeweka kwa mfuko, unatembea na wao. Saa hii ndio hiyo. Mimi naona watu wanasema ati mimi ni mtu wa two term, mimi ni mtu wa one term. Nataka kuwauliza nyinyi watu wa Sifuna, hii nyinyi watu wa Sifuna, huyu Sifuna wenyu akikuja hapo kuwaongelesha, anawaambia ajenda yake ni gani? Huwezi kuja tuambie ati tukuimbe wewe Sifuna one term, wewe tunakuimba Sifuna Sifuna, na hujatuambia ajenda yako, hujatuambia kesho hata tukikupea pale ukue hizo vitu yenye unataka utatufanyia nini? Hatuwezi kubali utudanganye. Sasa hii mnasema ati sijui President William Ruto ni mbaya, anaua. Nyinyi wenye muui, saa hii ukipewa kiti, hata ukitaka hiyo hiyo president yenye unataka, ukipewa utatufanyia nini? Tutabaki tukikuimba Sifuna Sifuna juu hatujui ajenda yako. Kuja tuambie ajenda yako ni nini ndio tukufuate. Ha? Si atukuja pale. Mimi nashangaa, mimi nauliza mtu, okay, nyinyi watu wa Sifuna, ajenda yenu ni gani? Ati ajenda yetu ni one term. Ajenda yetu ni hiyo ni ajenda gani? Itawasaidia na nini? Wakenya tusidanganywe. Saa hii hata huyo William Samoei Ruto atolewe kwa kiti. Nani mzuri mwenye atakaa hapo? Lazima mimi kwanza, kitu yenye naona William Samoei Ruto anafanya vizuri. Juu huwezi kuwa uko kwa kiti, wewe ni president na mtu anakupiga kichwa venye anataka, anakukalia kwa matako venye anataka. Hatuwezi kubali. President lazima aheshimiwe, awe mbaya awe mzuri. Juu hakuna, mimi siku zote sijaiona president mzuri. Uhuru alikuwa, watu walilalamika, sijui Wakikuyu, Uhuru ni mbaya. Kibaki amekuwa, nimemuona watu wanalalamika, maandamano ilikuwa. Sasa ndio sasa watu wanataka kusema sijui Ruto ni mbaya, Ruto ni muuaji. Ruto si muuaji. Juu hakuna penye Ruto anatokanga kwake akienda kwa nyumba ya mtu anaenda kuua mtoto wa mtu. Ukileta ufala lazima urekebishwe. Lakini kama unajua wewe ni Mkenya juu unaona ati unaweza ongea venye unataka juu president huko akitoka nje aongea ati yeye ni muuaji, sisi hatutakubali. Kila mtu ako na right zake. Akiongea anatetea pia yeye right zake. Si ati mtu asiongee akinyanyaswa. Wewe Riggy G, tunataka kukuambia sisi kama wanawake. Sasa hivi mnatuambia mnatetea wananchi. Mnatetea wananchi na wewe ndio wa kwanza kuua mwanamke.
Wewe ndio wa kwanza kunyang'anya bibi wa bradhako mali yake. Eh? Unaweza ua ndugu yako ndio uchukue mali yake, alafu na dampu familia yake. Hatutakubali Riggy G. Sisi kama wanawake tunakuona na tuko lazima upee yule mwanamke right zake. Yule mwanamke mwenye uliua bibi bwana yake na yule mwenye ulimuua juu ulimpea mimba, lazima watapata haki zao, na tunakuambia na tuko hapa chini, na ujue sauti ya Mkenya inasikika, na tukiwa hapa chini ground tuko na wewe, tuko na wewe sana.